Naam, sasa tuangazie taarifa za kaunti ambapo Tume ya Filamu Nchini itaanzisha kituo cha filamu katika kaunti ya Bomet ili kuwawezesha vijana katika eneo hilo kukuza vipawa vyao. Tume hiyo imeafikia mkataba na serikali ya kaunti ya Bomet ambayo itatoa ardhi ya ujenzi wa kituo hicho kitakachogharimu shilingi milioni 15.
Watayarishaji wa filamu, waigizaji na wasanii katika kaunti ya Bomet wana kila sababu ya kutabasamu baada ya sekta hiyo ya utumbuizaji kupigwa jeki kwa minajili ya kukikuza. Serikali ya kaunti hiyo imetia saini mkataba wa ushirikiano na Tume ya Filamu Nchini na ujenzi wa kituo cha filamu kwa gharama ya shilingi milioni 15, hatua itakayochangia kaunti hiyo kuwa ya pili yenye kituo cha aina hiyo baada ya kaunti ya Nyeri.
I would like everyone to embrace the way the trends are moving in terms of technology, because if we remain behind, then it will be very difficult on how we'll be able to sell our content.
Kwingineko katika eneo la Thindigua, kaunti ya Kiambu, mkodishaji mmoja wa nyumba alilazimika kukesha usiku kucha kwenye baridi baada ya mwenye nyumba kuondoa milango zote katika nyumba aliyokodisha kutokana na malumbikizi ya kodi. Margaret Wanjiku Gashao anasema kwamba mwenye nyumba alitumia madalali kwake licha ya kuwepo agizo la mahakama la kuwazuia.
Do not owe anybody rent. If I owe them any rent, is money that has been set aside by the court. And I had orders this morning before they came, and they didn't bother to look at the order. They brought in police. My lawyer tried talking to them. They did not even to listen. So they broke the doors and did this mess.
Na familia moja katika kijiji cha Nyatieko katika kaunti ya Kisii inatafuta haki baada ya jamaa wao kudaiwa kugongwa na gari la serikali ya kaunti hiyo. Familia hiyo inaomba usaidizi kutoka kwa wahisani ili kuwezesha mwanao wa umri wa miaka 8 kupata matibabu.
Hatujiwezi hata. Alafu huyu mtoto saa hii jana alikuwa alishindwa kutembea, alafu tukashindwa pesa ya kumpeleka hospitali. Sasa tunaomba serikali itusaidie. Hiyo gari yenye ilikuwa inamkonga ni gari ya kaunti ya Kisii County.
Katika kaunti ya Narok, mamia ya wanawake kutoka eneo la Limanet, kaunti ndogo ya Narok Kaskazini, mnamo Jumatatu walifanya maandamano ya amani kushinikiza polisi kuwaachilia huru vijana 7 ambao walitiwa nguvuni kwa kushambulia mtayarishaji mmoja wa pombe haramu. Kwingineko, kituo cha kuwarekebisha watoto tabia cha Mombasa kimenufaika na mchango wa vifaa vya thamani ya shilingi milioni 1 kutoka kwa wakfu ya kampuni ya Safaricom. Vifaa hivyo vitatumika kwa kutoa mafunzo ya tarakilishi, kilimo, ujenzi, uhandisi wa umeme, uchomeleaji wa vyuma na yale ya mabomba.
To have their training done well so that they are able to integrate well in society. We've liaised with various NGOs, so they are going to be trained in farming. They have enough tools, then they'll sit for an exam.
Wakati huo mzozo unatokota kati ya wakazi wa eneo la Nachu na serikali ya kaunti ya Kiambu kuhusu malipo ya fidia ya ardhi inayolengwa kwa ujenzi wa reli ya kisasa. Wakazi hao wanaishtumu serikali ya kaunti hiyo kutowasilisha pendekezo kuhusu ardhi hiyo kwa wizara ya ardhi na hivyo basi kuvuruga utayarishaji wa vyeti vya umiliki wa ardhi.
Naomba serikali iharakishe hii maneno ya map iishe kabisa, ndio tuwe hii mashamba yetu angalau iwe safi.
Hatimaye mhudumu mmoja wa pikipiki na abiria wake wawili katika kaunti ya Embu walijeruhiwa baada ya kugongwa na gari dogo la polisi. Kamanda wa polisi katika kaunti dogo ya Embu Kaskazini ambaye alikuwa kwenye gari hilo ajali ilipotokea alinusurika bila majeraha. Walioshuhudia ajali hiyo wamesema kuwa dereva na gari la polisi ndiye aliyekuwa na makosa na wakatoa wito kwa serikali kuwekwa matuta kwenye sehemu hiyo ya barabara.
Jamaa wa pikipiki walikuwa wanatoka ya town wakiwa walikuwa wamebeba watu wawili. Sasa kuja kupita hivi gari ya polisi kitoka pande ya chini ikamuingia. Sasa ikapita na yeye, yeye akarushwa juu, akarushwa kwa ile mtaro, na yeye madamu akarushwa pande hii.
Pia wawe waangalifu katika kubeba abiria. Pikipiki moja inatakana inabeba abiria moja. Sasa wakati wanabebana abiria wawili, hata ku lose control ni rahisi. So ningetaka watu wa pikipiki wawe, sijasema makosa ni, lakini natakana wawe waangalifu sana wakati wanaendesha hizo pikipiki.
Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.